Na ingine ambayo ningependa kuitaja hapa ni Maraga ingia TZ, Mutunga afukuzwa.
Yeah.
Hii ni ile swala ya wale activists ambao kuna wakili pale Martha Karua, alafu baadaye Willy Mutunga ambao waliweza kukuwa deported, lakini Maraga yeye aliruhusiwa akaingia, na niliona wakipiga handshake na Tundu Lissu yule.
Yeah.
Na nilipenda pale ambapo Tundu Lissu pale aliweza kuuliza akiwa pale mahakamani kwamba iwapo mmepata nguvu ya kumregesha hata Mutunga, basi nyinyi mmekwisha kabisa.
Mm-hmm. Yes.
Lakini tuliona pia reaction ya rais pale, Mama Samia Suluhu.
Yeah. So she issued a warning to foreign activists. And of course, this saw a lot of Kenyans, politicians, activists also deported. Let's listen into what she said.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Kwa watovu, you know?
Wakosefu wa adabu
Yes.
Yaani sisi ndio tumeitwa indisciplined
waende wakakose adabu kwa nchi ya watu.
Yes.
citizens.
Yes. We have caused fracas in our own country.
Hey.
So now we're going to cause chaos in another country. We shall not be allowed. Mm? Anyway, just a bit of update on what has been happening with the story of Kenyans, some Kenyans being deported. So Martha Karua, that is the leader of Kenya's People's Liberation Party, and two others were deported. And they had gone to observe the hearing. On Monday, former Chief Justice Willy Mutunga, human rights activist Hussein Khalid and Hanifa Adan were also deported from Tanzania after being detained at the Julius Nyerere International Airport. Still, yesterday, Boniface Mwangi was arrested and held in Tanzania. So this team had traveled to show solidarity with the opposition politician Tundu Lissu, and of course, they had gone to observe the trials. Now, the case was set for mention yesterday. And what is he being charged for? He is being charged for treason. Now, of all the people who were detained, there's somebody who was given entry, which Gona has just stated, that is just David Maraga. Yes. So he was allowed entry in Tanzania, and he posted, which is so interesting, when he said, "I have arrived safely." Posted on his social media, safely arrived in Tanzania, headed to court for the Tundu Lissu trial. As you're seeing your countrymen being held and being deported back. Yeah. So if we're looking at opposition leaders, right? So Tundu Lissu is being charged for treason, and his Chadema party has been disqualified from the presidential and legislative elections. And the elections in Tanzania are set to take place in October, right?
Yes.
Now, we're looking at also Uganda. Kizza Besigye is also on trial for treason. One would ask, what is happening? And even if we're to bring it home, with what's happening when you oppose, and I don't know, I know we'll talk about George Natembeya, what's happening with Trans Nzoia governor, with what's happening. Are we going back to instances where when you oppose, there is a problem? Are we going back to a one-party state where there was no opposition? If we come back home right now, we're looking at the opposition that we believed in. It's now broad-based. It's joint forces with the government. And one would say there's hardly ever opposition. So what are we going back to if we're looking at the African countries? East African countries.
East Africa. Kwa sababu tungesema Afrika, lakini nimeona Nigeria wamemaliza kulipa deni, au tuwawache East Africa.
But no, East Africa for the part of Tanzania wako na hizo vyama vingi, but the main chama ni CCM.
Let's say East African countries. Yeah. Yeah.
Chadema ni chama ya town. Mombasa, Nairobi, Kisumu.
Mm.
Lakini ni chama
Ni chama, but ni chama ya town.
Yeah.
That's the problem.
Yeah.
Ukiangalia hata percentage ya wabunge wenye wako bungeni sasa hivi, 98% ni wa CCM.
Mm.
So the Chadema ni watu wa Dodoma, Dar es Salaam, huko Arusha, kwenye huko mashinani deep.
Yeah.
So ukikaa utasema tu still bado wale watu ni wa chama kimoja. Ukienda huko, umesema wapi, Uganda hapo.
Uganda.
Mm.
Huko Uganda hata hawaruhusiwi kabisa.
Yeah.
Utakuwa na chama, utapata viti vitatu, Na hautakuwa na say. That is the NRM ya Museveni.
Mm. Mm.
Ukienda South Africa utakutana na kina Malema, but bado still ni wa town.
Yeah.
ANC will be there, watakosa viti because wao mfumo wao wa kuchagua nao ni wabunge wachaguliwa and then wakachagua president bungeni.
Mm.
So wakikosa numbers wanachukua chama ya nani, ana wabunge wangapi wanaongeza, ANC bado inabaki madarakani. So it's only Kenya yenye kuna multipartyism.
Demokrasia kidogo.
Yes, it's only in Kenya ndio kuna hiyo multipartyism, because huwezi sema hakuna multipartyism.
Mm. In Kenya.
Si kuna mtu amelaunch chama juzi na iko very vibrant na tunatembea nayo.
Mm. Yeah, it is there. But also, what we're also seeing is a case where, of course, there's politics, and then there's also space to practice freely and to call out what's happening. But also we're seeing if you call out what's happening, people are coming after you.
But I think Kenya we are doing better compared to hao wenzetu ambao though amesema wao wako better wengine, lakini angalau huku kwetu tunaona inafika extreme kabisa ndio waweze kukamatwa.
No, yes. Yes. Mm.
Like ukiangalia ama kusumbuana sana. Kwa mfano tukiangalia before Raila join the broad based government, ulikuwa unapata ni kama yani kukicha tu hivi asubuhi lazima maandamano.
Mm. Yeah.
So inakuwa ni stress nyingine, yani amedivert attention yote ya kila kitu ilikuwa ni maandamano.
Yeah. Yeah.
Right now mtu kama Gachagua akiamka tu, yani ni story nyingi tu za yeye na malalamishi. Sasa watu wamefocus na kile chenye anasema sana.
Yeah.
So I feel like kidogo Kenya tunajaribu, ndio wanasumbuliwa sumbuliwa hao wenye wako opposition, lakini angalau pia tunaona bado wana uhuru wa kuongea.
Mm.
Kule Tanzania nafikiria kina Tundu Lissu ilikuwa tu kitokea hivi tu
Yeah.
Yeah.
tayari hapo hapo, kina Kizza Besigye hapo kijaribu tu kidogo jamaa wako na wewe tayari.
Yeah.
Huko Tanzania unaona kama Tundu Lissu. Tundu Lissu uchaguzi ule mwingine ulikuwa wa 2020, alikimbia, alirudi towards election cause pia alishambuliwa, akaletwa mpaka Nairobi Hospital, akaenda kupokea matibabu nchi za nje.
Mm. Mm.
Alikimbilia wapi? Alikimbilia Belgium.
Mm.
Sawa. But right now anapitia hii na hayo mataifa yenye alikimbilia yakozi, what's happening?
Yeah.
You see, kuna kitu yenye ili change.
Kenya tumejaribu kumsaidia kupitia activist.
You can't.
No, but even, I mean, with what happened when Besigye was abducted in Kenya, one would feel like you're not even safe if you were to seek asylum in our country.
You can't. Yeah.
Kidogo nianze kusema nimesema we are much better, lakini nimekumbuka.
Mm-mm.